Sana Rose, na pia mimi nitachukua nafasi hiyo fupi hivyo hivyo. Kwanza nikushukuru sana Reverend Dr. Kafono kwa sababu umetuhubiria vizuri sana, na mimi nilikuwa nimekaa pale nasikiza. Umesema kiongozi mzuri analetea watu barabara, analetea watu maji, anatengeneza masomo. Na mimi nikakaa hapa nikaona hapa iko barabara ilijengwa na Uhuru Kenyatta kutoka hapa kwenda mpaka huko Machinery. Tena iko barabara nyingine ilijengwa kutoka huko Captain kwenda mpaka mahali panaitwa kwa Matu. Uhuru Kenyatta akajenga kama kilomita 47, na yeye mwenye yako mtu ya Singapore amejenga kilomita 1, kila mtu anaongea na maneno yake. Lakini watu ya area hii wangekuuliza wewe Reverend, kama ungewapatia nafasi wangekuuliza. Sasa watu ya area hii kwa serikali hii ya mtu ya Singapore kwa miaka 4 ambayo wakaa, the only thing amewahi itiwa watu ya hapa wakaambiwa kujieni maendeleo. Ni siku moja tuliitwa pale kwa Kahiga tukapatiwa maharagwe. Sasa hiyo maharagwe kweli ulisema kiongozi wa mzuri hukuweka maharagwe, mimi sikusikia maharagwe, mimi nisikia barabara na maji. Na hiyo maharagwe Mheshimiwa Karungo iko na hasara. Kwa sababu hiyo maharagwe yao wanakausha na stima. Unapatiwa maharagwe kilo 4. Wathiĩ kũruga ũraruga na ngũ kabunda kagima. Weka mathabu ũkona kaba ũngĩendirie kabunda ka ngũ ũthiĩ ũkarĩe mũkawa. Na weciria ũhoro wa mboco kona. Weciria ũhoro wa mboco icio kona. Ya, basi Bishop, hii watu hiyo wanaimba hiyo ni mzee mwingine ya kanisa yetu alikuwa ameimba hiyo wimbo ni ya kwaya, hakuna makosa hiyo nika. Sasa nataka kwa heshima kubwa niwaitie. Unajua hii mtu anaitwa Newton ambayo mnasema ati mimi tunafanana na yeye. Wakati alikuja hapa nilikuwa namtafutia kiti pale karibu na mimi, pale kwa mama Jane Kiara. Sasa mimi namwambia kuja Mheshimiwa Newton ndio ukae line ya mbele ndio uonekane. Yeye ananiambia penye mimi nimekaa ninasikiza kiugo sawa sawa. Mimi sijui hapo maneno inaenda namna gani. Nataka niwaitie msichana yetu ya area. Mwiritu wa Roja. Kairetu kega getagwo Baby Top. Wapi nduru ya Baby Top? Makofi yake, makofi yake, makofi yake. Atusalimie kwa dakika moja so that we just go directly to the political class.
Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe mũtirangeithĩka. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Oh, nĩ ngũcenjia ngeithi icio kinyambe njuge kanitha, bishopu, family ya Mheshimiwa Wanjikũ wa Mũhia na maitũ witũ haha, His Excellency the second Deputy President wa Munyoro, mũrata wakwa, mũndũ wa mũciĩ, hapa ni kwetu, karibu sana Your Excellency, na atongoria othe, governor, gũkũ nĩ mũciĩ. Ngeithiai ũguo andũ a mũciĩ. No ndakiuga ti gwitũ gũkũ? Mũrĩ o kuo? Andũ aitũ mũrĩ o kuo? Ngwamba kũheana pole kũrĩ mheshimiwa my sister nĩ gũtigwo nĩ baba wao Njoroge, ona baba witũ etagwo Njoroge wa Rũnja kana Rũnja. Njoroge, rũgama wĩke ũguo ndũkage kũhe matumbĩ ma gũcoka Nyanda kũrĩa Nairobi. Rũnja, Rũnja nĩokaga gũkũ mũno kũhoya kura na nĩ mwamũhea rĩmwe na rĩmwe, na Kĩrumba witũ onake gũkũ nake no Njoroge. Thank you so much Kĩrumba witũ, mwamũkĩre pole citũ. Gũkũ nĩ mũciĩ, kuma haha nginya haitũ nĩ ndagĩka 5, na nĩ njũĩ nĩ mũĩ haitũ harĩa ha Rũnja. Nyambe ndĩmwĩre happy new year. Nĩ mũrarũgirie mwaka wega? Maũndũ nĩ mega? Ĩ? Maũndũ nĩ mega? No nĩ mũragĩthikĩrĩria Kameme. Ndimwĩrĩga ma ndĩmũmicĩte, no nĩ ndĩramũtindĩkĩra maũndũ manyu. Nĩ mũraigua ngĩaria? Kana nĩ ndacũngire? Nĩ njũngĩte? Koguo nĩ thiĩte wega? Nyongerere kana nyihanyihie? Atĩa? Nĩ rĩu inyuĩ nĩ inyuĩ mũheaga wĩra? Niĩ ndihetwo wĩra nĩ Methu na gavana witũ. Niĩ hetwo nĩ inyuĩ, inyuĩ nĩ inyuĩ ndĩrenda kũigua. Na rĩu ndĩna cambĩki mwerũ wĩtagwo wa Munyoro. Rĩu ndarĩ obici arokaga gwa Kameme agatũthikĩrĩria. Njarie kana njige kwaria? Barabara cianyu nĩ cirathiĩ wega gũkũ? Ĩ? Gavana witũ aratũtwara atĩa nĩguo njũragia, ona rĩrĩa ngarehe kabagara nĩguo ngoria. Gavana aratũtwara atĩa? Gavana witũ sawa? Nĩ mwega? Twĩkĩre gĩthimi-inĩ? Tigai kwĩyugithia atĩ arabu ndacoka mwanjie kũnyandĩkĩra message, nĩ ndĩmũĩ inyuĩ. Ĩ senator ũyũ aramũtwara atĩa? Nĩ arathiĩ wega? Ndacoka njĩre nginya Gatonye sawa? No aragĩthire kũrĩa kwa wa Mũthendeko, aracumbana nĩwe tũraugĩte nĩ akũhetũka na wa Mũthendeko, wa Mũthendeko. No nĩ mũndũ mwega.
Ciria andũ acio nĩ marĩ mĩtĩ. Oh, sorry. Ui, gũkũ wa mũturi witũ ngatho, sorry. Mheshimiwa Women Rep witũ ahiana atĩa? Atĩ atĩa? Ndiramũigua. Hello? Ĩ Wanjikũ witũ. Na nĩwe nĩ ndĩmũkunyaga kidogo agoka wega. Ĩndĩ wona rĩu okĩte wega. Rĩu e sawa? Shiko witũ e sawa? Ĩ MCA wa gũkũ gwitũ. Nĩgũte? Me sawa? Ĩ harĩa igũrũ ndathi njuge atĩa? Harĩa igũrũ biũ. Ĩ? Ndiraigua. Ate? Aya nĩwe ũiguana nao no nĩ ndakĩigua. Ngai amwende rũciũ tũcemanie kameme-inĩ. Nĩ ngatho. Tũikare twĩ ritho. Nĩ mũgũikara mwĩ ritho? Gũkũ gwitũ nĩ tũrĩ irio. Gũkũ nĩ tũrĩ mĩgũnda. Ithuĩ ngece na kũng'ũ na Wanjikũ mũtingĩtũrehera mĩcere na mboco na noe na korokoro. Ithuĩ nĩ twĩrutagĩra wĩra. Ithuĩ tũrenda o maendeleo, ona inyuĩ mwathiĩ kũrĩa mwathiĩ. Ona mathiĩ tondũ nĩ marathiĩ mũno. Metho agokĩra agatiga akama nĩguo. Wega umaga nakũ? Cikũ witũ agatiga ahingũrĩra tũcui. Magatiga matũthondekera maũndũ nĩgetha ona magĩthiĩ na kũrĩa tũkauga ihoya na tũkamahoera. Niĩ ndirĩ na maingĩ, njaragĩri kũrĩa, nĩnganyuĩra cai kũrĩa. Nganyua cai? No mwega wa gũkũ ndinyuaga mwega. Thank you so much.
Haya, asante sana. Muthoni wa Kiruba, wĩra ũcio waruta nĩ mwega. Ũrĩa ingĩenda wongongerere tondũ nawe nĩ ũrathimirwo, onawe wongerere wa gũcambia Kasongo. Ũngĩongerera ũcio nĩ ũkona muoyo wa tene na tene na maũndũ maku nĩ megũthiĩ wega mũno makĩria. Tukifikia hapo, kwa sababu tunataka tuende haraka sana. Sisi wote tusimame tumpokee Vice President wetu wa 10, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Wapi nduru ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka? Wapi nduru yake? Wapi nduru yake? Asante sana.
Well, I think it is useful tumesimama kiasi. And I was, tafadhali tuketi. Mwathani arogocwo. Mwĩai nĩ mũseo. Sema mavinda onthe. Na mavinda onthe. Ehe, Ngai nĩ mwega. Na ĩndĩ ciothe. Basi tumekuja ili angalau tuwaone huyu mama ambaye amefiwa, and I can see you're keeping very strong. We didn't come, all of us, basically because of your number 5. Wanjiku nimehesabu ni watano, na hatutaki ambao wamezaliwa pamoja naye waone kama sisi zote hatuwajali hawa. And really very impressed by the young man whose wife is also deaf or dumb or deaf, and they speak with sign language. Mi naona tumkabidhi makofi yetu pia kumwambia we are with him, we are with you. Something very unique in this family, and I think we have learned the sign language kufanya hivi. Aha. So Mama Wanjiku, let me call you that. Poleni sana pamoja na familia and our sister Wanjiku in particular. Truth be told, when we heard of a Christmas period kwamba mzee amelala, zote tulihuzunika sana. And I want to thank my brother Riggy G and my brother Eugene and my brother JB Muturi, because uliona how do we handle this? Because it's also the mzazi wa ndugu yetu MP wa Embakasi Central ambaye alikuwa analazwa upande wa Murang'a, Mheshimiwa Gakuya. So tukaona mambo haya ni magumu, mwaka umekuwa mzito sana kwa hii familia na familia zingine, na hata tumeona as we say Happy New Year, tayari watu wengi wamekufa barabarani zetu. So it's also a difficult year, lakini mambo haya yote ni ya Mungu, and we are here to celebrate a life ya mzee kama huyu Muya John Njoroge. Wale aliwasaidia kwa bunge, wengine nilikuwa nao huko. Msiniulize niliingia huko lini, niliingia kitambo kidogo. Mimi nilikuwa Gen Z, nilichaguliwa nikiwa Gen Z kama mbunge wa kutoka huko Kitui North, na nimeona mengi sana.
Fanya kazi na Mzee Moi, hata mbunge yenu Kabegu, I think is still there, Moregi, naona bado is around. And tukafanya kazi, the late Kimani Wanyoike was actually one of the people, for us who are not familiar with this reality, Kimani Wanyoike was the founder of the National Prayer Breakfast. Hiyo nitawaelezeni kina Maanzo. And he was mistaken for it. So we caught up with him mpaka akahamia upande wa Machakos kule. And of course, mimi sikumpata JM Kariuki. Lakini juzi tukaja na ndugu zetu kumpumzisha mama moja, one of the widows of the late JM Kariuki. Sasa huyu mzee niliposema aliwasaidia hawa wote, nikaona a real freedom fighter. Na nikaona mtu ambaye kusema kweli anaishi roho ya watu wa Kipipiri. Kipipiri hoye! Morio, mweobo Kipipiri. Karibu niongee ile Kikuyu yangu nusu. Yote naelewa, by the way. You can imagine I can pick 90%. Kwa hivyo huyu mzee living the spirit of Kipipiri, which now continues, and I can see it exhibited in your member of parliament, our sister Wanjiku Muhia. Because it was not easy those days to say, like JM Kariuki alisema, hatutaki nchi ya millionaires watano na milioni 50 ya maskini. That is a Kipipiri spirit. Because you have also been told by my learned friend how the split happened between Nyandarua North and South. Nyandarua is a bedrock of the freedom struggle in our country and of course the entire mountain. Kwa hivyo akawasaidia wote hawa, ingawaje alizaliwa huko Murang'a mpaka akawa mkulima mashuhuri sana. Kwa hivyo tumekuja kumuenzi, na mimi mwenyewe nimebarikiwa sana kusoma hiyo historia na kuona vile family yenyewe ilivyo. Lakini mama, watoto 11. Tumshangilie huyo mama, amejaribu sana yeye. Mmoja tu ndiye amelala. This is a true African family. But allow me to say something about mjumbe wa Kipipiri, huyu Wanjiku Muhia. Living that spirit. Mnaona hiyo? Kwanza kumbukeni watu wa Kipipiri ndio nilisema Kipipiri hoye. Mimi nilikuwa katibu mtendaji wa chama cha KANU. Mnakumbuka hiyo? Tulikuwa na kina Kamotho, tulikuwa kule, katokea uchaguzi hapa Kipipiri by election. KANU ikajaribu. Mzee Moi akainua rungu, akasema hicho kiti lazima KANU ichukue. Spirit ya Kipipiri ya ujasiri ikaamka. Candidate wa KANU alikuwa, I think JB, I see you laughing, was Maina. Maina alipata 17%, almost 3,000 votes, na mheshimiwa ambaye aliibuka Githiomi Mwangi alipata 82.5% wa chama cha DP. Wakati huo hata Kibaki alikuwa tu opposition. We wanted to really discipline, tuonyeshe Kibaki sisi KANU tuko, wacha tulishindwa. Tukashindwa. Mzee Moi akasema, akaamrisha walete vikingi ya stima Kipipiri kila mahali, zikamwagwa, ni kama hizi za Ruto tu. Kama ya Ruto tu analeta kila mahali, anafungua this project, that other project, not meaning it, not even doing statistical whatever, ama kufanya evaluation proper. Tukalazwa na watu wa Kipipiri. Kwa hivyo mimi, mama, our sister Muhia, when our sister there, our other sister Jane Kihara, na amezungumza juu ya Gacheri wa Kirinyaga na wewe in parliament, you had no choice because you are original. Mtu wa hapa, amezaliwa hapa. That Kipipiri freedom fighting spirit is what you have come to celebrate. Tukimwaga huyo mzee apumzike. Let us give him a very big clap. Because hii historia ya Kipipiri ni wazi. You cannot You cannot bribe the people of Kipipiri. They know their basic rights na they live that freedom, the spirit of freedom. Kwa hivyo huyu mama, allow me to bring special condolences for my own son ambaye yeye alimchukua wakaenda naye Arusha. The young man is behaved. Hata amepata mke huko sijui. Ehe. Kennedy amesaidiwa sana because both of them were members of East Africa Legislative Assembly. Na huyu kijana mlimchagua nyinyi kina mama kwa bunge wakati mimi nilikuwa mpeleka mama yake hospitali. Kina mama from across the board, you are not even in the same party, lakini huyu mama akachukua Ken akamsaidia, wakafanya campaign. Kennedy would have really wanted to be here, and he also made sure I come and tell you pole sana. And also to tell the people of Kipipiri, mkiona tukimuenzi mheshimiwa huyu Wanjiku Muhia, msione kama ni ile kawaida tu kumsifu kiongozi kwa sababu mko pamoja naye. This lady has seen the region. Anaelewa na Uganda, anaelewa na South Sudan, anaelewa na Burundi, Tanzania. I'm quite sure you're also feeling the pain of what happened recently in Tanzania. Umekuwa upande wa, have I left Rwanda? All these countries, and now recently Somalia, ambapo Mheshimiwa Uhuru alijaribu sana ahakikishe in order to have peace and harmony in our region, akaona expand, aka recommend DRC. I forgot about DRC Congo. And akasema DRC Congo na Somalia au waliingia membership of the community wakati wa President Uhuru Kenyatta. Mambo haya wewe mwenyewe ulikuwa ndani. So watu wa Kipipiri, mimi naomba tu kama ninakosea mnisamehe. This is a leader ambaye hatuwezi Kenya kama Kenya to afford to lose. We need this lady in the struggle ahead ambayo sasa hivi imeanza. Struggle hii ya kuliberate nchi yetu properly and to isolate viongozi ambao wanaongea uongo na to make the country believe kwamba what they are saying is true. First of all, mimi ni mwanadiplomasia. You can't literally, because there's such a thing as equality of state. Hata kama nchi yako ni maskini, you cannot compare your country to another one. That is serious, serious breach of protocol. I'm quite sure watu wa Singapore are themselves embarrassed. What William Ruto should have started by saying ni yale Kibaki tulipanga na yeye on Vision 2030. Aongei hayo hata katika hisia zao ya bottom up, bottom up, sijui hustler, because this thing about Singapore is a diversionary tactic so that Kenyans can forget the problem we are currently experiencing in terms of leadership, in terms of corruption, in terms of misuse of people's rights. This is why speaking in Kipipiri today, I feel honored because hawa watu hawawezi kukubali watoto wao waendelee kuuawa. Bwana Yesu alimwaga damu and we celebrate him all the time. And that was enough. Hakuna binadamu anaruhusiwa kumuua mwingine kiholela kinyume na sheria and expect you can come and hoodwink. Uwafanye tu ufanye mambo yako pata potea, watu wasahau kwamba in 2023 vijana wa Kenya ambao walipata I think about 69, we lost them in the demonstrations, police brutality, kupigwa tear gas na kuuawa. In 2024, we all know in 2025 vijana vile walifanya, wakajaribu kuokoa nchi yao because wao they are leaderless, they are faceless, they're even tribeless. All they want is a country that is ruled in accordance with the rule of law, kufuata katiba ambayo Kibaki na sisi wenzake tulijaribu kuweka pamoja, Constitution 2010. Kwa hivyo sisi tukimwenzi huyu mzee hatutalala, hatutapumzika. Ama mnataka tupumzike? Wangapi wanasema tusonge mbele? Ni kama mmechoka, sijui naongea. Ehe. It is very good to have it conversational because I'm talking to you and I'm talking also to myself. Mwaka huu una maana sana.
Sasa hatusemi 2027 ikifika, we are talk about next year, mwaka ujao. Mwaka ujao, the change that Kenyans have been waiting for, Mungu akipenda, itapatikana. And we are going to isolate truth, falsehood from truth. Kwa mfano leo nikija hapa nimekumbushwa ni birthday ya our late brother Raila Amolo Odinga. And if he was alive today, he will be celebrating his, I think, 81st birthday. Sasa akilala, tukumbushane. Tukumbushane. Angekuwa hai, Raila Odinga asome yale tumesoma leo, ndugu Riggy G, nikija barabarani, and I called my brother JB, because as a learned brother, I had to do that. And I also called, I don't know whether Wakili Ndegwa Njiru is in the house. We were at that conversation as we were coming. Tukaulizana. Now, how do you go and tell ODM kwamba ati unataka wao hutakubali waingiliwe, na huku sasa mtu alikuwa anaitwa Camargo, what is the name? Camargo. Camargo. Yaani kura zilikuwa zinatekwa nyara between the polling station and the server. Forget it, my brother Riggy G, you know you are with William wakati huo, but this is the truth, it has come out. Very interesting things are coming out of Venezuela. Hiyo ilikuwa timu ya Venezuela. The truth is now known. Viparanga vya computer was real. And definitely, Ruto himself alikuwa product ya computer, sio product ya watu. And I saw Mheshimiwa Riggy G akisema for the first time the mountain gave in honor of a thing, because Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aliweka huu msukumo wa kusema Raila apate kura in order to do a deathly blow to negative tribalism. Lakini hata hivyo akapata 1 million votes. Zingine William alisaidiwa na my brother here akazipata. Lakini all that notwithstanding, akasaidiwa na kompyuta mpaka tukaenda kwa mahakama kuu na Chief Justice akasema hot hair. I hope my good learned sister, the President of the Supreme Court, given an opportunity, could even review that judgment, that ruling, because it ails this country, because this country must know the truth as it was. Kwa hivyo, sitaki niongee sana, lakini mimi nataka niseme tutafanya kazi pamoja na huyu dada yetu huyu ambaye I want to congratulate you for holding my brother when he was at his lowest point. You know, we are all human beings. Huyu Mama Dorcas, vile amesimama na bwana yake at that time. And you know the whole thing about if you are a follower of Jesus Christ like me, you have to have compassion and empathy. Fikiria wale watoto sasa hivi hawawezi kwenda shule. Hawezi, they can't. Wazazi hawana namna. Na huku naimba tuende Singapore, tuende wapi? And when we try to stand up, unajaribu kuinua. And I want to tell you, no weapon formed against the people of this republic will prevail, because it's a collective. I'm now paraphrasing Madam Dorcas. You know, you are now Reverend. I'm referring to Isaiah 54 at verse 17. Hakuna weapon. Hata mkitumia weapon ya Singapore, haitafaulu. Mkitumia weapon ya aina gani, haitafaulu. Mkiita watu wajinga na hali walikusaidia wakati wewe mwenyewe ulikuwa kwa shida, haitafaulu. Kwa hivyo, bishops, we thank you for honoring this family. And we know this is a decisive time. I want to assure you, we are in consultation with our brothers, even those who are not here, even those who are not here, Kina Matiang'i, even Chief Justice Emeritus, our brother Maraga, who made a historic ruling. We are in full consultations. And I see the wisdom of my brother here. We are not in a hurry because we take the country's position. And of course, it's also important not to allow any shenanigans. Yaani mahali tumefika kama Kenya hii, hatuwezi kubahatisha. Hatuwezi. Nawasihi ndugu zetu hapa, Tusibahatishe. Of course, umeona DCP hapa. DCP, when I told my brother Riggy G, sikubali angalau Wiper nayo ipate moja. Hapa kila mtu anataka DCP. Methu, you are very clear. DCP. Unasahau mimi niko na Wiper Patriotic Front, unasahau Muturi pile ako na DP yake, hata DAP Kenya. But we understand every political formation must have a stronghold. This we understand. But as we do so, we are not allowing anybody. Nobody, I'm quite sure I've never heard Riggy G akisema there should be no Jubilee in the mountain. I've never heard. But he cannot come and say, "Wewe sasa, niliona mtu wa Jubilee hapa, you are carrying your red kofia. If I remember you, I saw you." Nobody has denied you the responsibility. But the majority, you know, you must have your say as minority, and the majority must have their way. They have their way, you have your say. Because it is important, and I can understand where my brothers come from. Kwa hivyo, ya mwisho, msifadhaike jamii ya Wasomali Kenya hii. Wakati ndugu yangu Riggy G aliongea juu ya watu ambao wamechukua pesa wenyewe, and let me tell you, international relations right now, what every country should be thinking of is national interest. That is, national interest is prime. Even though we within the East African Community, we must take into account the Kenyan best national interest. Americans are following their best national interest. Pesa zao ziliibiwa kutoka Marekani, zikaletwa Kenya. They are following those people. Wakifuata sio Riggy G, si Kalonzo, si JB. We want to assure Somalis and every other Kenyan who are not criminals, who are not criminals, that we are together. We are working for the unity, real unity of Kenya. Sio hii ya kubabaisha hivi, kupigwa karata na kufanya hivi. And I'm quite sure the majority of Kenyan Somalis appreciate the good work that our brother Riggy G is doing, exposing it. Because unajua mengine anaongea, mimi nashtuka. Anaongea kwa sababu he knows where is coming from. Na kama ukiona basi mtu ameumwa na mamba, ameuma. Ukiona ile jackal, what is it? Kale kakitu ina climb nyumba, unaona sasa mamba ndio huyu. So we understand and we are going to work very hard. So huyu mzee alale, my sister Jane, don't worry, you give me instructions. You know, they charge you with a misdemeanor. Misdemeanor. Ni kama yule mtoto mwingine alisaidia National Assembly akina Kimani Ichung'wah because they didn't know how to do public participation. Mtoto anaitwa Njeri akaenda akaweka mtandao public participation on Finance Bill 2025. Akashikwa pia. Akashikwa, anasaidia watu wa bunge hawa. Kwa hivyo, honestly, don't worry. And I can tell you one time, the strongest man in the world, sometimes I read a book by Ibsen, is he who stands alone. And I must stand. You're not going to stand alone, our brother Riggy G, at your lowest moment. And I keep on saying, I've known Gachagua for only 1 year and 2 months. But I'm so impressed. I'm wondering, alikuwa wapi huyu ndugu miaka yote hii? Because we pray together, mama ndio anatuombea. You know, the truthful, when he says he's a truthful man, please accept it. Because hatakuacha wewe uharibu nchi yetu akiwepo. So we will be there and we will deliver Kenya. We will together deliver Kenya. Hatutaacha anybody behind, na pia hatutakubali wizi. That is the main issue. This trillion Mwafrika, Mheshimiwa Mwafrika, 5 trillion. 5 trillion. Hey, we have already in court. Hatutakubali these 18 parastatals, mali ya umma ya Kenya iuzwe. Ati hizo pesa ukiuza unaweka kwa kikapu fulani, upeleke nayo Wakenya Singapore. Na tunajua hiyo kwanza unaweka kwa mfuko wako. Hatutakubali. We are in court. Tuliwasimamisha wakiuza Jomo Kenyatta International Airport. We shall stop them. If there is any rule of law left in this country, believe you me, we shall stop these guys. Asanteni sana. May God rest the life of our mzee wetu John Njoroge in everlasting life. Amen.
Thank you very much.
Asante. Wako sawa. Thank you, tafadhali tuketi. Baba Askofu, Regional Overseer na kanisa, Mheshimiwa Gavana, the family of the late John Njoroge Muhia, akiwemo my sister Mheshimiwa Wanjiku, watu wetu wa Kipipiri, God is good and all the time. Ngeithia iciara Mwathani agocwo. Unajua hii kuongea mwisho iko na hasara kubwa sana. Sasa unaongelesha watu kama wamechoka. Sasa nilikuwa na maneno nataka kuongea na watu ya Nyandarua, lakini nitafupisha kwa sababu pia tunataka huyu mzee apumzishwe kabla jua kufika pahali hatutaki. Lakini hata kama tumechelewa, Bishop, it's also okay. Tondu mutongoria na muthuri ararĩ mutongoria ndathikagwo riũa rĩtarĩ rĩrairemia kĩ, koguo oroko igongona nĩ rĩaraiha no kĩhoto kwa ile kazi huyu mzee ambaye amefanya. Mheshimiwa Wanjiku, Maito and your family, tuoka kumugiria maithori, kumwira pole for the loss of your father and your husband and the family patriarch. Familia ya Muhia, poleni sana. Wale wote wamesaidia hii familia, pongezi. That is our way as a people. Ũmwe witũ agĩa na maithori, tugoka na ngacibu kũmũgiria maithori, na nĩkĩo tuoka. Arĩa othe marehete mahoya mũciĩ ũyũ, arĩa marehete rũkũ, arĩa marehete mũcumarĩ, arĩa mokĩte kũruta wĩra wa kũharĩria kũhurũkio kwa mũthuri ũyũ, njuge nĩ thengio. Historia huyu mzee tumepata, amefanya kazi mingi sana ya kilimo, kazi ya uongozi, pia amelea watoto wake vizuri, amewasomesha. I did not have the privilege of meeting him, lakini kazi yake na uongozi wake nimeona through Mheshimiwa Wanjiku Muhia. Tondu ngima yumaga kũ? Ngima yumaga kũ? Huyu kiongozi Wanjiku Muhia na mama, nataka niseme asante, na kwa niaba ya mzee nikwambie asante. Ithuĩ ta nyũmba ĩno itũ ya rũrĩrĩ tũgũcokeria ngatho na mũthuri ũcio ũhurũkĩte nĩ gũciara na kũrera mũirĩtu ũyũ, tondũ ũyũ nĩ njamba itũ ya rũrĩrĩ na nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno wa kũrũgama na andũ a Kipipiri, kũrũgama na andũ a Nyandarua na kũrũgama na nyũmba itũ. Korwo Wanjikũ nĩ mũndũ wa kwenda mbeca, aheagwo mirioni 10 endie rũrĩrĩ, akiuga ndakwenda. Ũhũrĩre irũĩ. Koguo tuge atĩrĩrĩ, andũ a Kipipiri, thengiũ nĩ njamba ĩno ĩgwĩtwo Wanjikũ, mũndũ ũtangĩendia rũrĩrĩ na ũtangĩendia andũ a Kipipiri. Gũkũ Nyandarua tũrĩ na andũ erĩ, Wanjikũ na Methu. Acio angĩ othe rĩ maigire nda ciao mbe meterwo kĩndũ gĩa kũrĩa nĩ ũguo. Niĩ ndĩramaka nĩ atongoria aitũ tondũ nginyĩte handũ ngona piũ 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 mangĩheo mbei ĩrĩa njega biũ mũndũ nĩ akwendia nyina. Eh? Hau nĩho tũkinyĩte na nĩndĩramaka mũno. Nataka nipongeze hao MCAs ya Nyandarua. These are great leaders. Nĩtũkenete mũno nĩ MCA ya Nyandarua. Mareteirwo mũndũ ciringi 300,000 na nĩ mũĩ nĩ Januari ũrĩa gwĩ kũritũ. Maũndũ mau marauga matigwĩka atĩa? Marera Soprano thiĩ ũkarĩa mbia ciaku. These are great leaders from Nyandarua. Na gũkũ Nyandarua nĩ tũrona spirit ya JM Kariuki ya andũ mangĩrũgama na andũ ao na kĩhoto kĩao. Koguo Mheshimiwa Wanjiku, I want to thank you on behalf of our community, on behalf of the people of Nyandarua, for being steadfast and standing with your people and fighting for them. And that is the way to go. Our MCAs, muendelee, muendelee. Na mũndũ wothe ũrũgamĩte na rũrĩrĩ, rĩrĩa mũkabatara njuge kaũndũ nĩ ngauga.
Nĩguo katiguo andũ aitũ? Yes, I'll come. Ũngĩgakorwo gwaku hatĩrĩirio mũno ũnjĩre mũndũ wa Gachagua ndarũgamia na rũrĩ ũka rũgame naniĩ nĩngarũgama nawe. Tukiona atongoria mararega makuoya mbeca makarũgama na andũ ao, we feel proud as a people. Tondũ Ruto atuĩte bũrũri ũyũ thoko, andũ marendio ta bei ya hwaĩ-inĩ. Eh? Kweragwo tene tene marigiti mũgaitaneka atĩa? I am shocked ya kwamba hapa Nyandarua, the food basket of the country, pali iko viazi, karati, minji, kila kitu. Ati akina mama wanaambiwa na waheshimiwa ya Kasongo waende na kiondo asubuhi, wapige laini, wagoje mheshimiwa kutoka saa 2 mpaka saa 10 wapewe kilo 1 ya bosho. Mundu wirutagira wira wake agatinda muthenya mugima etereire mheshimiwa ena kondo akue kilo 1 ya mboco, na mboco ici wakinya muciĩ itirahĩa. Ndĩraigua irarugwo mathaa 4, ũgacieterera mathaa 7, ũkaruga mana macio nĩ 10 na kĩ? Nĩ ũrimũ kana ti ũrimũ? Hao waheshimiwa wametuaibisha sana, wamefanya Ruto atudharau kama jamii. Aheshimiwa nĩ matuconorithĩtie mũno kwĩ Ruto, tondũ Ruto arauga ithuĩ tũtirĩ kĩene, tũrĩ andũ a bũrĩ, atĩ ithuĩ twendaga kũheo irio cia nda twĩke ũrĩa arenda. Na mimi nashukuru sana watu ya Laikipia. Juzi pale Ng'arua, PS anaitwa Mariru aliambia hao wakuje wachukue Christmas. Wakaenda kwake watu 5,000. Wakangoja Christmas. Walifika saa 1. Wakakaa saa 2, saa 3, saa 4, saa 5. Na pale hakuna choo, hakuna uraino. Watu 5,000. It was a mess. Ikafika saa 7, hakuna lunch, hakuna chai. PS alikuja saa 10. 4 5,000 people, grown ups, watu wako na watoto, wazee wa heshima, wanangoja PS pale. Amefika. Yuga andũ marĩ raini, ona ndaramageithia, arai raini. Ũguo hau nĩ ũru matũkinyĩtie. Atĩ ona gũtirĩ ngeithi, arai raini. Athuri tondũ makĩrĩ na thĩna rĩ, na atimia na magĩtinda metereire rĩ, kiuga okay, haithuru, reke tũkeage. Mũndũ wa mbere agĩthiĩ kũnengerwo nĩ 5. Akĩũria nĩ ndũĩ no ũranengera. Ĩhĩ, eh? Nyumire gwakwa ndatiga mũka wakwa etoro. Ndoka thaa 1 ndatinda gũkũ ngwetereire na gũtirĩ nginya kĩoro. Twathiĩ gwĩteithia harĩa gĩthaka-inĩ. Tũtirĩ tũrarĩa, ũkanengera 500. Nũ ũyũ? Kwenda. Mũthuri ũcio akiuga one tap. Andũ othe 5,000 rĩ, one tap. Andũ othe makiumagara. PS na mbeca ciake milioni 3 rĩ, atigirwo nacio. That is the way. Mimi najua nilimwambia mkiitiwa pesa ya Kasongo mkule. Mimi nataka kupindua sasa. Nataka nipindue. Unajua why? Nilikuwa nafikiria hiyo pesa ni yake. Nimekuja kugundua si yake, ni ile wagonjwa wa Kenyatta National Hospital wamelipa kuliko wanunuliwe dawa na chakula wanakufa, mnaletewa, mnaenda kupiga laini. Nataka tupindue this year. Turaugite njogu ndigathikwo na muguongo. Njogu nĩ ĩthikwo hamwe na muguongo, ĩthiĩ na ĩthiĩ na ĩthiĩ. Kwa sababu sasa hii ni aibu. It is embarrassing to us as a community. Senator Kinyua, uambie watu ya Ng'arua nimewatolea kofia. Eh? Ona kuri angĩ ningĩ atimia Kabete mareteirwo mũcere kiro 1. Atimia Kabete nao nĩ ega. Ũmwe ararĩ na magathĩ. Mũtumia anengerwo agatinia akawaita. Ũguo nĩguo tũgwĩka. Na mboco icio mũmenyerere. Icio tũtiũĩ nĩkĩ ciĩkĩrĩtwo. Eh? Mũndũ ũyũ tokorwo nĩ rũrĩrĩ rũrũ arenda rũhuke. Eh? We mũtumia wathiĩ wagĩra mboco na ndũrĩ ũrarĩkia kũgĩa ciana we. We.
Na athuri angĩ mararĩire mboco icio kũrĩa Laikipia marauga transformer nĩ irahorire. Ciageria kũrurumio itiranyita kĩ? Cirageria gwĩkĩrwo chanji na itiranyita kĩ? Twĩmenyerere mũno. Andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ matwaninwo biũ rũrĩrĩ tũkinyĩrĩre mboco na mũcere, na tũrĩ andũ merutagĩra wĩra, tũrĩ andũ methũkũmagĩra, andũ marĩ itĩo ma atimia aciari matindage marĩte raini metereire mboco kiro ĩmwe. Mũgatũma Ruto atũmene na atũnyarare. Atũhenirie tũkĩmũikĩria kura, rĩu ningĩ aratũhe mboco tũtindage twarĩte raini. Niĩ ndamwĩra ndiũĩ nĩ atĩa, reke ndĩkirĩre, ndiũĩ ũndũ nguga, reke niĩ ngire, tondũ ũyũ wakwa nyina Gachagua ndangĩgeria kũgĩra mboco ndangĩtĩkĩra, ona angĩũka nacio ndingĩrĩa. Koguo na inyuĩ atimia tiganai na mboco icio, kei twĩhe gĩtĩo, tũtingĩmenwo twĩmene, nĩ tũtige kwĩnyarara twanyararwo. Nĩguo andũ aitũ. Niĩ ngĩrĩkia tondũ ndikwenda kwaria mũno. Mambo ya pombe, JB Muturi ya Attorney General amesema hii maneno ya pombe nilikuwa nimemaliza. Kweli ama uongo? Mimi nilikaa na William Ruto nikamwambia, mimi kwa sababu hii watu wetu wa mlima walikuchagua, naona wamelemewa na pombe, nikubalie nipigane na hii pombe. Akasema endelea. Nikaweka mikakati. Nataka ni shukuru County Assembly ya Nyandarua. They were the first to harmonize the laws. Tukafunga factory zote zilikuwa zinaleta poison. Tukaregulate drinking hours. We dealt with illicit alcohol at source. Hakuna haja ya kwenda kungojea pombe kwa barabara. Unaenda factory pahali inatengenezewa, unafunga. When William Ruto aliona tumefaulu, watoto wameanza kuzaliwa, vijana wamerudi kwa boma, ngianjia gucemania na atimia mena kĩburana ũkamenya nĩ kwega. Katiguo ũgĩthiĩ gũkaigua ng'e ng'e maũndũ maitũ magĩka atĩa? Mũndũ ũyũ nĩ atũthũire mũno agĩta soprano kamũndũ kau nĩ kamũndũ koru, agĩkera njohi ĩthiĩ na mbere, makinyitana PS wĩtagwo Omolo, wakarudisha pombe. Na mimi tulikosana na yeye kabisa, nilimsomea pale kanisani pale Ndaragwa, nikamwambia wewe William Ruto, hapana rudisha pombe hapa. He is now pretending to fight what I had done and he sabotaged it. And he doesn't mean it, by the way. Nĩ maitho aratũhinga. Kũrĩ kaũndũ arabanga na ndiũĩ nĩ karĩkũ, nĩngũtuĩria nĩngũmwĩra. There is something he is up to because he doesn't mean it. I had succeeded in dealing with illicit alcohol and drug abuse. Huyu Pastor Dorcas alikuwa ameanza rehabilitation ya wale addicted, akaenda akatoa pesa kwa ofisi yake, ndio hiyo program ikwame. Sasa anajifanya ati leo alikuwa mkutano, ati ameita polisi nini, ati wapange. Anapanga nini na hii maneno yote nilikuwa nimepanga? Akasabotage. He doesn't mean it. Tena kwa cabinet yake iko ministers wawili wanauza madawa ya kulevya, Wakenya wanawajua. Sasa utamaliza madawa ya kulevya namna gani? Na katika baraza la mawaziri, mawaziri wawili ni watu ya madawa ya kulevya. Hata nimeona mmoja anauzaga madawa akilalamika ati nisiseme Amerika ikujie ile watu wako na shida hapa, kwa sababu anajua Amerika ile watu wanakujia ni hiyo watu ya madawa, na yeye anajua ni possible what? Customer ya Trump. Na hii Trump si mtu mbaya, mundu ucio ti mundu muru. Kono atugirire andu acio mendagia ndawa cierĩ atume gatege niguo uria arekire kuria moyo matwarwo kuria magathitwo tondu guku matingithitwo. Mimi niseme, anasema ati tutaenda Singapore. Please don't answer this Singapore. Waigua Kasongo ũguo ũhoro wa Singapore ukagwa na mĩtheko o ũguo tu, tondu ti maheni kati maheni, eh? Acha tufanye practice niguo nĩ mũkũgwa na mĩtheko. Watu wa Kipipiri, mnajua mimi William Ruto, niliahidi nyinyi mambo mingi sana hapa Kipipiri na Nyandarua. Nikaambia nitaweka nyinyi pesa kwa mfuko, lakini bado. Nikasema nitajenga barabara, bado. Nikasema mambo ya viazi nitatengeneza, bado. Lakini nimeketi chini, nimepanga vizuri sana. Hiyo maneno yote nilitaka kufanya, niko na mpango mpya ya kubadilisha Nyandarua na Kipipiri ikuwe Singapore. Wakirumba uko ndoiye gutheka we nĩgũthekaga. Kuja hapa Wakirumba. We nĩ ũĩ gũtheka ũkaonia andũ aya gũtheka matiratheka wega. Leta microphone hapa upatie Wakirumba. Ũyũ ithe ndũĩ gũtheka. Rekai tũthekerere mũndũ ũyũ. Katiguo. Watu ya Kipipiri. Watu ya Kipipiri mnajua. Mimi napenda nyinyi watu ya Nyandarua, watu ya mlima, mlinichagua, nasema asante. Naomba hata kama mnaona nimechelewa kidogo, tafadhali watu ya Kipipiri, mniongeze miaka 5 nibadilishe Kipipiri ikuwe Singapore.
Kai.
Ni wa maheni kati wa maheni. Nyinyi maaskofu wa Full Gospel, nimesikia mhubiri akilia hapa ya kwamba kwa shetani hakuna barabara, hakuna stima, hakuna maji. Nikimaliza mambo ya kubadilisha Kenya, nitaenda huko kwa shetani, nibadilishe kwa shetani kukuwe Singapore. Hiyo ndio dawa ya mũndũ ũrĩkũ? Tusibishane na hii mtu kwa sababu ni huo. Kati huo. Finally niseme sisi hatuna shida na mtu yeyote. Mimi nimeongea juzi ya kwamba iko mall iko Eastleigh ambaye ndio inatumika kuleta mchele kuangamiza wakulima Mwea. Nimeona wajumbe wamekutana kusema ati mimi nimeingilia hiyo mall. Mimi sikutaja jina yake, sikuwa naijua, wenyewe ndio wanataja. Sikujua mwenyewe, wenyewe ndio wanataja. Sikujua ametoka jamii gani, wenyewe ndio wanataja. The guilty are afraid. Sisi hatuna shida na jamii ya Wasomali. Mtu mmoja akiiba, the community of Somali is innocent. You leaders from the Somali community, don't profile your community. Mnaingiza community kwa shida ya mtu mmoja kwa nini? I have tremendous respect for the Somali community. These are honorable people, very serious and honest businessmen. Lakini wanasiasa wanataka shida ya mfanyabiashara moja kwa sababu wanachukua pesa kwake waingize kwa issue ya community. I don't think even the Americans have any problem with the community of the Somali people. But if you are one or two people wako na shida, don't drag the community into a personal problem ya mfanyabiashara. Mimi my interest ni wakulima ya Mwea, wale ambayo wamehangaishwa na huyo mfanyabiashara. Interest yangu ni wakulima wa sukari, wale wa Western, ambaye analeta sukari duty free, alafu tunapata shida. Ngĩrĩkia andũ aitũ, nĩ tũgũikara twendanĩte, mũtigetĩkĩre tũgayũkanio Mount Kenya East, Mount Kenya West, atĩ Kiambu yehuta kĩrĩma. Kĩrĩma ti mĩhaka, kĩrĩma nĩ rũrĩrĩ. Yes. Na mũndũ arenda gũtũgayania nĩgetha atũnine atũnyagie ta mai ma therũ ũrĩa Moi atwĩkire, tũramuonera 18. Mũtigetĩkĩre, mũtigetĩkĩre. Na wauga wega mũno mũhunjia, preparing today for tomorrow. Gĩthurano nĩ kĩa mwaka ũyũ ũroka, mwaka ũyũ nĩ wa kwĩharĩria na kĩama gitũ, twake kĩama na nĩ ngũka. Mũrĩ a DCP, ĩyo nĩyo nyũmba itũ, mũciĩ witũ, ngo itũ, mwĩgito witũ, tondũ harĩa twahoteirwo twathire ũhiki na ngari ene, twakinya rũĩ tũkĩrwo tume. Niĩ ndarĩ ikanga nĩ ndambire gũcurũhio na inyuĩ ambĩria mũkĩrwo mwĩke atĩa, mumĩrie. Rĩu nĩ tũrohĩgire tũrathondeka ngari itũ, logbook twĩ nayo, ndereba ĩ haha, injini ĩracina mũhu, kana ti njega? Yes. Na tutikehĩngĩca rĩngĩ. Gũtirĩ mũndũ tũgathura Kenya na kĩama gĩake, tũrĩkoragwo na gitũ.
Katiguo? Yes. Rĩu niĩ rĩ ndĩrageria gũtetera nyũmba ĩno itũ tiga nĩ wa Mũhĩa na Methu marandeithia rĩ ndĩ nyiki. Ko ndĩ na andũ 100 rĩ, nyũmba ĩno itũ nĩhutio nĩ mũndũ. Ndamũhoya mũndeithie mũnyongerere thigari cia kũgitĩra rũrĩrĩ rũtikaninwo nĩ mũndũ ũyũ. Nĩ mũkũndeithia? Yes. Gavana, badilisha na kutakia mema, lakini kuambia ukweli, kama hutakuja na DCP utakunywa maji asubuhi. Katiguo? Kwanza niĩ ningoka kũmũnyuithia maĩ na ndikwenda mũhũrane na Cecily na arĩa angĩ, mũrute mũndũ ũyũ ũcio tũmũnengere tigiti. MPs taguo kila pahali. MP acio maitũ wa kaunti na MP acio maceraga na Ruto maramwĩrire atĩrĩrĩ, we ndũkamakio nĩ andũ a Nyandarũa, no mbeca mendaga na mboco na mũcere, tũharĩrie mbeca cia kũigana nĩ tũkarehe itĩ. Matimũĩ, matimũĩ wega. Nĩ tũkwĩharĩria wega andũ aitũ, nĩ tũkwĩharĩria. Na kairĩtu kau gagwĩtwo wa Kĩrũmba mũkahoere kamũthigari kega mũno ka rũrĩrĩ, kati kega eh? Ndĩragatwarĩte Amerika mũthenya ũngĩ, kageretie gũthiĩ gakaimwo marũa, mathiĩ mona nĩ kerũ na nĩ kairĩtu kanini, makauga gathiĩ nĩ gakũhikio nĩ mũthũngũ gatigũcoka. Ngĩthiĩ ngĩra athũngũ, ngĩthiĩ ngĩmera gaka rĩ, ona kangĩthiĩ ona korwo nĩ mũthũngũ ũrĩkũ gatingiuma Kenya nĩ ũrĩa kendete rũrĩrĩ. Koguo nĩ gagũthiĩ na gaco, tũgĩthiĩ nako na tũgĩcoka, na nĩ tũgũthiĩ nako rĩu kũrĩa kwa Ngeretha, na nĩ ngũmera makahe visa nĩ gagũcoka. Ĩga gakiumagara gakĩringwo nĩ riũa rĩa rũraya gagĩcoka. Kairĩtu gaka nĩ kendete rũrĩrĩ, no ndikwenda mũgathure, gatigathurwo gũkũ, mũthure andũ aya angĩ. Nĩ ngũkabangĩra ũrĩa gagũikara, ndĩkabangĩre. Nĩ kega kana ti kega? Nĩ ngatha ya rũrĩrĩ na nĩ kairĩtu kanini. Kairĩtu gaka gagwĩtwo wa Kĩrũmba hakiri ciako nĩ nyingĩ gũkĩra cia heshimu arĩa maceraga na Ruto ciothe iringanĩirwo. Na nĩ kairĩtu kanini kararũgama na rũrĩrĩ, nĩ karamenya ũhoro wa rũrĩrĩ. Wa Kĩrũmba, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Eh? Maũndũ maku makahĩtana ndĩ thabarĩ. Eh? Aigua wa Kĩrũmba, maũndũ maku makahĩtana ndĩ babu, na ndingĩkaigua nĩ marahĩtana ngauma na thabuni. Kaũrĩa kairĩtu kau rũĩ. This is wonderful. I am a very proud leader of Wamuhia, Wakirumba, Methu and these MCs. Gavana tutingĩmwĩra arie mũno, nĩ akũgucĩrio kabairũ. Kana tiguo? No kahinda gakinya rĩ, ndĩna rĩgĩcoka mũciĩ. Yeah. O kahora, tũtikwenda akĩgucĩrio kabairũ, tondũ no tũrakĩmenya ũrĩa mũndũ ũyũ areka na magavana nĩ aramatindĩka mũno. Aramatindĩka mũno. Niĩ nĩ ndakena mũno, thengiũ mũno. Njiguire bishop ũkiuga atĩ nĩ ngoragwo ndĩ very active, ũrigagwo ngomaga rĩ. Ndikomaga. Hingaga rĩmwe, rĩrĩa rĩngĩ rĩo nĩ ta toci. Ndingĩaga kwĩrutanĩria rĩ, ũguo ndĩrutanagĩria nyũmba ĩno ndĩkũninwo. Ndĩkũninwo. Niĩ ndingĩkoma. Mũndũ nĩ agũtũnina na nĩ atũbangĩire maũndũ moru. Na koguo niĩ ndĩ ritho na ndigũkoma. Na inyuĩ andũ a Nyandarũa mũnyongerere andũ gĩthurano gĩkĩroka. Tondũ ndĩ na andũ anini, nĩ mũkũnyongerera biũ, mũnyongerere andũ nĩgetha tũhote kũgitĩra nyũmba ĩno itũ ndĩkone ũru. Ũguo niĩ nĩ ndakena mũno, ndĩ na ngero yakwa haha ĩrĩa ĩndugagĩra. Nĩ mũmĩũĩ? Ũka, ũka. Nĩ mũĩ kairĩtu gaka? Nĩ mũĩ kairĩtu gaka? Ona niĩ mũno no ndageretie we. Kandi ageretie? Eh? Gako nako itanakoya kangĩathire embassy gatingĩaheirwo passport. Kangĩahũrirwo ta wa Kĩrũmba kerwo gatigũcoka. Nĩko kandugagĩra na kũhoera na kũndirithia na kũnjiga wega. Gatikĩgeragia. Na nĩkarutĩte wĩra mwega mũno wa boy child ĩkĩharaganio nĩ Kasongo. No nĩ tũgũcoka kwĩ Ngai ihinda kĩ? Nĩ tũgũcoka, thirikari nĩ tũgũthondeka, Nyina Gachagua nĩ agũcoka wĩra ũrĩa ararutaga wa kũhonokia ciana cia kahĩĩ athiĩ na mbere. Katiguo? Nĩ mũgũtũteithĩrĩria tũcoke? Nĩ mũgokĩra tene? Eh? Nĩ mũgokĩra tene? Ithe to akĩmũgeithie mũigue ũrĩa akĩaragia. Eh? Kana ndĩmũtige gũkũ aikarage gũkũ? Eh? Atĩ? O ndikamũtige? O tũthiĩ nake nyone mũndũ wa kũndugĩra. Haya, nĩ mũrĩũka wa Mũnyoro? Nĩ mũrĩũka? Mũgoka rĩ? Eh? Atĩ ndamwĩta? Mũkarehwo nũ? Atĩ wa Mũhĩa? Eh? Nĩ mũgũka? Nyina Gachagua andũ aya ndũkĩmere kana nĩ ũkũmakaribisha. No ũkĩmageithie ũcoke nĩgetha tũgĩthiĩ. Asante.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Our presiding bishop, the regional overseer, the House of Clergy, our People's Deputy President, all protocols observed, family ya ithe witũ ũrĩa ũtũtigĩte na maitũ witũ Ruth, Mheshimiwa Wanjikũ wa Mũhĩa, and my dear daughter. May God give you comfort. Ngai amũgirie maithori na arũgame ithenya rĩu e ithe wa arĩa matarĩ maithe na mũthuri wa mũtumia wa ndigwa, na nĩ njũĩ Ngai nĩ akũmũrũgamĩrĩra. Mũthuri ũyũ nĩ njamba na nĩ mũthigari wa Ngai, tondũ ũngĩona mũndũ ũngĩrutĩra aneane mũgũnda wake gwakwo kanitha nĩ mũndũ ũĩ Ngai. Nĩ njamba kana ti njamba? Ithe witũ ũyũ ũkomete haha knew and understand the power of God. And Your Excellency, if you just allow me to say just one thing to correct something that is going on in this country concerning the Church of Jesus Christ. Myself, I'm not a Christian only. I am a believer in Jesus Christ. I'm a believer in the holy book called the Bible. I am a preacher and I'm not ashamed of the gospel. The Church of Jesus Christ ti itĩmĩro rĩa mũndũ wothe weciria. I have seen very recently people are talking about power of healing, and they tell us we need some scientific proof kuonania atĩ Ngai nĩ ahonanagia. I know we have kept quiet, and I believe that people need to understand this. The Church of Jesus Christ is quiet because we are a church and we are people who believe in peace. But every religion under this earth believe in the healing by Jehovah God himself. Andũ othe nĩ metĩkĩtie atĩ Ngai nĩ ahonanagia. Na rĩu mũndũ ũngĩũka aume handũ oke atwĩre atĩ Ngai ndahonanagia, nĩ mũhenania kana ti mũhenania? Angĩta Ngai witũ mũndũ wa maheni atĩa na Ngai oigĩte niĩ nĩ niĩ Ngai ũrĩa ũmũhonagia? Niĩ I am a Pentecostal and I don't fear. And I go to preach, I'm an evangelist. I pray for people. And therefore, I believe in prayer and I believe in the power of God's healing. The other day, ndĩraiguire mũndũ oiga atĩ mũndũ angĩkahonio, atĩ ndagĩtarĩ maroririo maroiga Ngai nĩ ahonanagia, rĩu atĩ matunywo marũa. O andũ acio nĩo mokire tũkĩmahoera makĩingĩra obici. Which proof and which scientific formula did they use to be able to tell us that they got the office? They told us by prayer they went into the office. So if they are in the office by means of prayer, they are illegally there if the healing of the people of God is illegal.
And I stand here. My roots are from Full Gospel. Bishop, late Bishop Karianjahi, took me to crusades, and we went and we were praying for people. And I believe in it. And we believe in it. And the Church of Jesus Christ will continue to pray for the people who need healing. I see all these leaders when they need, they'll be here in another few months, asking the bishops to pray for them so that they can get the seats. So we want to know whether those degrees of theirs are not enough to make them go to the office. Why do they come here? It is because the prophet has the power to release authority for leadership. And therefore, the Church of Jesus Christ has been collectively, Mheshimiwa, there is no collective justice. If somebody in any church has a problem, let that person be face the law, the full force of the law. But don't call the Church of Jesus Christ that person. And therefore, it is my belief that people will refrain, because Christians, we are very peaceful. Our brothers, the Muslim, and I can tell you, from their Quran, and they can go and read, it says that the Quran was sent for healing. And they also believe that God is a healer. Now, if you go to the traditional people, they also pray for God to heal them. If you tell people not to pray, you ask people not to be healed. The church is one of the greatest organization or institution that supports the alternative healing, and that is hospitals. The church has the best hospitals in this country and even in the world. We believe in education. We have the best schools in the whole world. And therefore, as we speak now, we would like people to respect the Church of Jesus Christ. They are people who are true preachers, they are true prophets, and they are also true healers. God bless you.